Bwana, movie yetu inaanza na huyo mrembo anaitwa Tino. Kumekucha, ni asubuhi na mapema, simu yake inaita. Anapokea, ni babake mzazi kapiga. Anamwambia habari za huko. Tino akaitikia salama, baba akamsalimia pale. Baba akasema kwamba mwanangu, birthday yangu imekaribia. Please, nilikuwa naomba sana uwepo wako. Tino akasema lakini baba, unajua kabisa kuhusiana na situation iliyopo kati yangu Dami na Jadi, mimi sitaki tena kuwa karibu na hao watu. Baba akasema mwanangu, yani uache kuja kwenye birthday yangu kisa Dami na Jadi? Kumbuka wewe ndio binti yangu wa kwanza eti. Njoo bwana, yani uache kuja kisa Dami na Jadi kweli? Mshua akambembeleza sana Tino. Tino akasema basi sawa baba, nitajaribu kadri ya uwezo wangu kuhakikisha nimefika. Baba alifurahi kweli kweli, kisha akakata simu. Baadaye Tino akaenda kwa rafiki yake akamweleza kuhusu babake kumwambia kuwa aende kwenye birthday. Rafiki yake Tino akashangaa kweli kweli, akamwambia sasa vipi kuhusu Dami na Jadi? Si unajua tena kuhusiana nao watu. Tino akasema hata sijui aisee. Rafiki yake Tino akamwambia mimi nina wazo. Tino akasema lipi hilo? Rafiki yake Tino akamwambia unaonaje kama ukitafuta boyfriend wa kukodi? Tino alishangaa kweli kweli. Akamwambia are you serious? Rafiki yake Tino akasema ndio, tafuta boyfriend wa kukodi uende naye huko kwenye hiyo birthday ya mshua. Tino akawaza kweli kweli, lakini mwisho wa siku akakubaliana na rafiki yake. Basi bwana, wakaanza kutafuta boyfriend. Boyfriend wa kwanza akaja hawakumuelewa. Boyfriend wa pili akaja hawakumuelewa. Wote wakaonekana wa hovyo hovyo kinyama. Sasa rafiki yake Tino akaibuka tena na wazo jingine, akampa Tino akamwambia kwamba unaonaje ukienda na Oscar? Tino akasema what? Oscar? Rafiki yake Tino akasema ndio, jitahidi umwambie Oscar ndo mwende naye. Mimi naona huyo ndo anayekufaa. Tino akasema hapana, lakini pia Oscar kwa sasa yuko busy sana na kazi, sidhani kama anaweza akapata nafasi hiyo. Rafiki yake Tino akamwambia jaribu, wewe nenda tu kamwambia alafu uone itakuwaje. Basi bwana, baadaye kweli Tino akaonana na Oscar akamueleza kuhusiana na birthday ya mshua wake na akamuomba kuwa waende naye huko, lakini wawe kama mtu na girlfriend wake. Oscar akasema hakuna shida, nitakusindikiza huko. Story ya hawa wawili Oscar na Tino tutaijua mbele ya safari. Upande wa pili tunarushwa kwenye jumba la kifahari la babake Tino. Tunaonyeshwa mamake wa kambo Tino yuko hapa anaandaa madikodiko. Yuko na binti yake anaitwa Dami. Dami ana mume wake anaitwa Jadi. Wote wako humu wanasubiria birthday ya mshua. Sasa Dami na Jadi hawa ndio watu ambao Tino hataki hata kuwasikia katika maisha yake. Tutajua huko mbeleni ilikuwa kuwaje mpaka akiingia katika huo uadui. Kesho yake tunaonyeshwa Tino na Oscar tayari wameshafika hapa nyumbani kwao Tino. Wakashusha mabegi yao kwenye gari wakaianza safari ya kuelekea ndani. Walipofika mlangoni wakagonga, mlango unafunguliwa na Dami na mpenzi wake Jadi. Do, basi wakasalimiana pale kinafiki kweli kweli yani. Tino akamtambulisha Oscar, akamwambia huyu ni mpenzi wangu. Sasa Oscar alipomuona Dami ni kama mtu ambaye anamfahamu, akamuuliza wewe kama nakufahamu vile? Dami akasema hapana, mimi na wewe hatujawahi kuonana popote pale. Na by the way mimi nafahamiana na watu wa heshima tu na sio watu wa class kama yako. Tino akasema Oscar usijali, huyu mdogo wangu huwa na mdomo mchafu. Kisha wakaingia ndani. Patakalika kweli hapa, wacha tuone itakuwaje. Walipofika ndani, Tino akamsimulia Oscar kuhusu Dami. Kasema kwamba mimi na Dami tumezaliwa baba mmoja lakini mama tofauti. Mama yangu ndo alikuwa mke wa kwanza wa baba yangu. Mama yangu alifariki mimi nikiwa na miaka 4 tu. Baba yangu akaamua kuoa mwanamke mwingine, ndo mama yake Dami. Dami tangu akiwa mdogo alikuwa anatamani kila kitu changu kiwe chake. Mamake Dami alikuwa anipendi kinyama, alikuwa akinitesa na kuninyanyasa sana. Wakiwa pale wanasimuliana, Jadi akawa amefika pale akampa hai Oscar na nini. Baada ya mchizi kuondoka, Oscar akamuuliza Tony vipi kuhusu jamaa? Tony akasema oh, Jadi. Jadi alikuwa ni mchumba wangu mimi na tuliachana wiki moja tu kabla mimi na yeye kufunga ndoa. Tony anasimulia ilikuwa ni asubuhi ya siku moja, aliamkia kwenye chumba kimoja cha hoteli, mlango na gongo, akaenda kufungua, Jadi akaingia anafoka kweli kweli. Hadai, kumbe wewe ndo tabia zako, kumbe wewe ni malaya. Tony akasema Jadi unaongea nini? Wakati mimi na wewe jana tumelala wote humu chumbani, unaongea nini Jadi? Jadi akasema hivi unajisikia kweli unachokiongea? Mimi na wewe tumelala wote humu chumbani wapi? Mimi nimepigiwa simu nimeambiwa watu jana wamekuona umeingia humu hotelini na mwanaume alafu unaniambia tumelala wote. Tino bwana ndo akili inaanza kujiseti aisee na kugundua kwamba aliingizwa mtegoni aisee na aliwekewa madawa kulevya. Lakini Jadi hakutaka kabisa kumuelewa, akamwambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Kisha jamaa akaondoka pale. Baadaye mchizi huko hapa na wazazi wake Tino akawaeleza kila kitu kwamba msamaria mwema alimpigia simu na akamueleza kwamba amemuona mke wake mtarajiwa anaingia hotelini na mwanaume usiku. Na kweli asubuhi alipoenda akamkuta Tino yuko ndani ya ile hoteli.
Tino akasema, baba, ni kweli mimi nilikwenda kwenye ile hoteli, kulikuwa na party ya rafiki yangu, lakini kuna meseji ambayo iliingia kwenye simu yangu na ilikuwa inatoka kwa mume wangu mtarajiwa Jadi, kwamba tukutane kwenye chumba mojawapo kwenye ile hoteli. Na kweli mimi nilikwenda kwenye kile chumba, na baada ya pale sielewi nini kilitokea. Baba, niliwekewa madawa kulevya na hii kitu kuna mtu nyuma yake. Kwani sasa walimuelewa, wakamuona kweli aisee. Tino akamsaliti mume wake siku chache kabla ya ndoa yao. Jamaa akasema, baba, mimi na Tino kuanzia leo ndo basi tena. Mshua akasema, lakini mipango yote ya harusi jamani tulikuwa tumeshiandaa vipi? Mchizi anasema, baba, siwezi kuoa mwanamke msaliti. Kisha jamaa akaondoka pale. Aisee, ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Tino. Babake Tino alimfokea kwelikweli kwamba amemwaibisha, amemsaliti mume wake wiki moja tu kabla ya ndoa yao. Baadaye tunaonyeshwa mamake wa kambo Tino akiwa hapa na binti yake Dami, wanafurahia kweli kweli. Sasa kumbe bwana, ule mchongo wote Dami na mama yake ndio walioufanya aisee. Tino kuwekewa madawa kulevya kwenye kinywaji, kisha akajikuta kalala na mwanaume mwingine, ambapo asubuhi mume wake mtarajiwa akamfuma. Da! Sasa haya yote amefanyika, Dami yeye ndo anataka awe na Jadi, mume wake mtarajiwa na Tino. Kisa tu Jadi ana maisha, anajiweza kiuchumi na nini. Kwa hivyo Dami akaona yeye ndo anapaswa kuwa na Jadi na sio Tino. Kwa hivyo akashirikiana na mama yake na kweli wamefanikisha kuivuruga ndoa ya Tino na Jadi. Kesho yake Dami akaenda kwa Jadi, eti amekwenda kumpa pole kwa kusalitiwa na Tino. Sasa Dami anaongea hapa kwa kujisheua kweli kweli, huku akiwa anamshikashika kinyama Jadi. Amwambia kwamba mimi nipo kwa ajili yako na kwa lolote lile ambalo utalihitaji kutoka kwangu, labda kampani na nini, tafadhali usisite kunijulisha. Jadi akasema sawa, asante sana. Dami akaaga pale kuondoka, anasimama anajifanya kama waini imeshapanda kichwani na nini, anaanguka anguka na mlalia mchizi. Da, mchizi bwana ni akajiongeza kabisa kuwa hapa huyo mtoto kuna kitu anataka kutoka kwangu. Unadhani ilichukua hata wiki? Nakuja kuoneshwa tayari Dami na Jadi wako katika mahusiano ya kimapenzi aisee. Ndo hivyo. Dami kachukua mume mtarajiwa wa dada yake Tony. Haikuchukua muda mrefu, Dami na Jadi wakawa wameenda nyumbani kujitambulisha rasmi kwamba wao suni wanaenda kuoana aisee. Unajua Mshua alishangaa, hakuamini anachokiona, lakini huo ndio kweli. Mama akasema kama watu wamependana hakuna shida, mimi natoa sapoti zangu na baraka. Wakiwa hapa kwenye mazungumzo, Tony naye akawa amekuja hapa, anashangaa Dami na Jadi eti ni wapenzi aisee. Unajua Tony hakuamini, akasema baba, naona sapoti hili. Mama akadakia akasema wewe kama nani kwamba utoe ruhusa wewe ndo watu wafanye maisha yao? Tony bwana hakuwa na cha kuongea zaidi ya kuondoka pale. Alipofika ndani, Tony akatoa nguo zake kwamba ni bora tu aondoke pale nyumbani kwa sababu hakuna tena umuhimu wa kuendelea kukaa pale. Mshua akaja hapa akambembeleza kweli kweli Tony, lakini Tony hakutaka kabisa kumuelewa. Akasema baba, mdogo wangu ndo asivi anatoka kimapenzi na aliyekuwa mume wangu mtarajiwa. Baba, naona sapoti hili. Mama bwana akawa amekuja hapa akafoka kweli kweli pale kwamba wewe ni nani bwana unatupangia maisha humo ndani? Usituletee ujinga wa mama yako sisi. Unataka kutufanya wapumbavu kama alivyokuwa mama yako. We Tino bwana uvumilivu kamshinda. Hakujali yule mama yake wala nini, wakataka kuzichapa pale. Shua akaingilia kati, madha akawa ameondoka pale. Tino akamwambia baba, mama yangu marehemu ametukanwa mbele yako. Aliyekuwa mke wako ametukanwa mbele yako na haujasema kitu. Baba akasema sasa mwanangu nitafanya nini mimi? Mshua naye kapagawa kweli kweli, hajui hata nini cha kufanya isee. Kweli bwana Tino akawa ameondoka pale nyumbani kwao, akaenda kuanza kuishi kwa rafiki yake. Kamsimulia rafiki yake kila kitu kilichotokea pale nyumbani. Rafiki yake alisikitika kweli aisee. Zikapita kama siku mbili, Tino hali yake si shwari kabisa, muda wote ni wa kulalaga tu na kulia. Sasa rafiki yake akamwambia Tino, leo kuna birthday ya rafiki yangu, naomba twende huko angalau hata ukajichanganye na watu upate mawazo mengine. Tino bwana akakubali. Basi wakaenda huko kwenye hiyo birthday. Wanapofika wakamkuta Oscar hapa. Oscar anafahamiana na rafiki yake Tino. Basi akaja hapa kuwasalimia na nini, lakini Tino hata hakutaka kumjali Oscar, akawa ameondoka pale. Yaani hata salamu ya Oscar Tino hakuitikia. Tino anaonekana ana stress kinyama. Oscar akamuuliza rafiki yake Tino kwamba vipi? Akasema hayuko sawa, kuna vitu vinamsumbua. Baadaye Tino alikuwa ametoka mle ndani kwenye party huko hapa nje anapiga upepo. Oscar akawa amemfuata hapa. Tino akamwambia kwamba mimi nimetoka humo ndani, nimekuja hapa nje kwa sababu nataka kuwa peke yangu. Wewe unataka nini kwangu? Oscar akamwambia mrembo kwamba unaonekana hauko sawa kabisa.
Mimi nimekuja hapa kama kukupa company tu, labda kama kinywaji chako kimekuishia ni kuongezee kingine, tupige pige story, tujuliane hali na vitu kama hivyo. Tino akawa mbishi, lakini jamaa akakomaa akamconvince mtoto mpaka mwisho wa siku ndo hivyo. Tutakuja kuoneshwa baadaye Tino ameshaanza kutabasamu, anacheka na furahi na Oscar. Tino akawa ameishiwa kinywaji, Oscar akamfuatia. Rafiki yake Tino akaja hapa akamwambia, naona bwana sivyo nafurahi na kuenjoy mwenyewe, tabasamu lako limerudi. Tino akasema hakuna chochote kinachoendelea hapa, ni story tu. Waliporudi nyumbani, rafiki yake Tino yuko hapa anamwangalia Oscar kwenye mitandao ya kijamii. Tino akamuuliza vipi? Akasema unajua hata mimi Oscar simjui kivile, kwa hivyo lazima tumfuatilie tumjue kiundani, kwa sababu kwa jinsi nilivyoona ukaribu wenu siku ya jana, unaweza kukuta naye huko alipo yuko anakufuatilia wewe. Kwa hivyo na wewe lazima umfuatilie iweze kumjua. Basi akawa anamwambia Tino hapa kwamba da, namuona ni tajiri kweli kweli, ana makampuni anamiliki, lakini pia ni single, hana mke, do, ana pesa, hongera sana bwana. Tino akawa anasema wewe vipi? Mimi sio mpenzi wangu bwana. Kesho yake Oscar akaibuka kwa mrembo Tino. Jamaa leo akavunja ukimya ise. Akamwambia mtoto wa kike kwamba bwana akatokea kuvutiwa naye sana na anahitaji kuingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini kutokana na kwamba Tino ametoka si muda mrefu kwenye kuumizwa moyo kisa mapenzi, hakumkubalia mchizi, bali akampa muda kuwa wacha mfikirie huko mbele wataona itakuwaje. Basi bwana mchizi hakukata tamaa, akaendelea kuwa karibu na mrembo, wanatoka out, wanaenjoy, wanafurahi. Sasa siku moja walikuwa wametoka wakapanga kwamba waende wakapate chakula fulani hivi cha tofauti kidogo. Oscar akasuggest kwamba kuna hoteli ambayo wage na kipiki hicho chakula vizuri sana, lakini Tino akasema kwenye hoteli hapana, siwezi kwenda kwenye hoteli. Tino akamwambia Oscar kuhusiana na tukio la yeye kuachana mchumba wake wiki moja kabla ya ndoa yao, akasema tukio zima lilifanyikia kwenye hiyo hoteli. Oscar akakumbuka kwamba kuna tukio moja baya na lilimtokea kwenye hiyo hiyo hoteli. Akasema siku moja kulikuwa na party pale kwenye hiyo hoteli, lakini asubuhi kumekucha akajikuta huko kwenye chumba amelala na mwanamke asiyemfahamu, na anasema hajui wala hakumbuki nini kilitokea, tu asubuhi alijikuta yuko na huyo mwanamke, na aliondoka pale hotelini pasipo kumsemesha, alimwacha yule mwanamke akiwa amelala. Tino aliposikia hiyo story akasema kwa hiyo ulikuwa ni wewe? Tino bwana kumbe alilala na Oscar ise. Lakini sasa wote waliwekewa madawa kulevya, wote hawajui nini kilitokea, ila tu walijikuta wako pale. Tino aliporudi nyumbani akamsimulia rafiki yake. Rafiki yake akasema, mimi nahisi kuna kitu kiko nyuma ya hayo yote. Mdogo wako Dami atakuwa anahusika, na aliyafanya yale yote ili tu awe na aliyekuwa mume wako mtarajiwa Jadi. Hayo maneno Tony hakutaka kuyaamini moja kwa moja, lakini yalimfikirisha sana ise. Kesho yake Oscar akawa amekuja hapa kwa Tony. Oscar amekuja kinyonge na misamaha mingi anaomba. Tony akasema, wewe huna kosa lolote lile. Wote sisi tuliokuwa madawa ya kulevya, wote tulifanya kitu ambacho hatukuwa kwenye ufahamu wetu. Mimi siwezi kukuchukia wewe kwa namna yoyote ile, kwa sababu sisi wote ni waathirika. Basi tunarudishwa kwenye jumba la babake Tony pale tulipokuwa, kwa sababu hiyo ilikuwa ni simulizi ya mambo yaliyopita. Babake Tony yuko hapa anamuuliza Tony, huyo kijana ni nani? Jamaa kadakia akasema, baba, mimi na Tony ni wachumba. Tony alishangaa akasema, kweli baba, mimi na Oscar hapa ni wachumba. Tony ameamua kutafuta mtu wa kwenda naye nyumbani na kujifanya ni wachumba ili tu aoneshe kuwa kasha move on kwa Jebi na yuko na maisha yake. Baadaye wakiwa hapa mezani wanapata chakula, mama akamuuliza Tony kwamba nimesikia umechumbiwa, mbona huna pete kidoleni mwako? Jamaa akadakia akasema, mama, hilo ni kosa langu, nilimletea pete ambayo ilikuwa ni kubwa kidoleni mwake, kwa hivyo nikirudisha kwa sonara kwenda kurekebishwa. Dami alicheka kweli kweli. Mtu ajui hata size ya kidole cha mpenzi wake, haya ni maajabu. Mama akauliza, unafanya kazi gani sasa kukuingizia kipato? Mchiza akasema, kwa sasa sina kazi, niko natafuta kazi. Kwenye kampuni niliyokuwa nafanya kazi mwanzo nilipata changamoto, so nikawa nimetoka pale, niko natafuta kazi nyingine mama. Mama akasema, sasa utawezaje kuishi na mke mtu huna kazi? Hiyo familia itakuwaje hiyo? Baba akaingilia akasema, jamani tupateni chakula, hayo mambo mengine tutajua mbele ya safari. Baba akasema, by the way, bibi harusi mtarajiwa, unajisikiaje kuwa hapa? Tony akasema, baba, mimi niko safi kabisa, nampenda sana mume wangu mtarajiwa. Wakakisi pale. Domi na mama yake hicho kitu kiliwakwaza kweli kweli. Yaani ni hawapendi kumuona Tino yuko na furaha. Tony akashika glasi amimina juisi, mama akaidaki ile glasi. Tony akanyanyuka akafata glasi nyingine jikoni. Jedi akamfata Tony kule jikoni. Jedi akamwambia Tony kwamba naona tayari uko na mwanaume mwingine.
Yaani ulikuwa unaenda kuingia kwenye ndoa na mimi hali ya kuwa kumbe na mwanaume mwingine. Wewe ni shetani wewe mwanamke aisee. Na huyo jamaa anampa pole ajiangalie, maana sidhani kama unaweza ukaacha kumfanyia unyama ushetani ulionifanyia mimi. Kisha jamaa akaondoka pale. Baadaye Tony na Oscar wako hapa. Sasa Tony akamuuliza Oscar kwamba kwa nini umedanganya kuwa huna kazi? Oscar akasema siku zote mtu anakudhuru anayekujua, lakini yule ambaye hakujui hawezi kukudhuru. Kwa historia ya familia yako ni bora zaidi mimi kutojulikana kuliko kujulikana. Kesho yake usiku wakakaa kama familia. Sasa Mshua akasema, jamani, mimi nataka watoto wangu mpatane, nataka msameheane mambo yote mliofanyana nyuma, vinyongo na kila kitu, msameheane, maisha yaanze upya jamani. Tony akasema, mimi baba sina kinyongo chochote kwa mdogo wangu, mimi nimeshasamehe kila kitu, ndio maana tayari nimesha move on na niko na mwanaume wangu. Baba alifurahi kweli kweli kusikia hivyo. Baadaye Dami na mama yake wako hapa. Sasa mama akawa anamwambia Dami kwamba ila mimi yani siamini kabisa kuhusiana na kwamba yule jamaa hana kazi, yani kuna vitu naona kama anadanganya. Dami akasema kweli mama? Mama akasema ndiyo, hebu tujaribu kumchunguza. Basi akakubaliana hivyo kwamba waanze kumchunguza Oscar. Dami baada ya kutoka kupiga umbea na mama yake, akaenda kwa mume wake Jedi. Jedi yuko busy kweli kweli, kuna kazi anayefukuzia. Sasa Dami anachukia ile kitu kwa sababu Jedi hampi kabisa muda Dami wa kuwa naye. Na kitu kinachomfanya Dami achukie zaidi ni kwamba anaona jinsi ambavyo dada yake anapenzika na mpenzi wake Oscar, wanaenjoy, wanafurahi, alafu huku Jedi yuko busy na kazi. Kesho yake Oscar alikuwa hapa amechill, Dami akawa amekuja hapa, akampa hai, akamwambia anaweza kukaa hapo. Oscar akasema hakuna shida, kaa. Sasa Dami akamuona Oscar kavaa bonge la saa Rolex aisee, gharama kubwa kwelikweli. Sasa Dami akamuuliza hiyo saa ni original? Oscar akasema hapana, hii saa ni feki. Original bei kubwa kweli kweli. Yaani naweza nikauza figo yangu na yako na bado hela isitoshe. Dami akachukia kweli kweli kusikia hivyo kwamba eti figo yake inaweza kuuzwa kisa saa. Akamwambia siku nyingine usirudie kuniambia hivyo. Oscar akasema nilikuwa nakutania. Dami akawa ameondoka pale, akaenda moja kwa moja kwa mama yake. Akamwambia mama, yule mtu kweli atakuwa anadanganya maisha yake. Mama, nimeona amevaa saa original kabisa aina ya Rolex, bei kubwa kweli kweli ile saa unajua. Mama akasema original kweli? Dami akasema ndiyo mama, mimi najua saa fake, najua saa original. Ile mama ni original. Mama akasema unaona, mimi nilikwambia yule jamaa kuna kitu anaficha. Dami alipotoka pale akaenda kwa mume wake. Mume wake bado yuko busy na kazi, kuna kitu anafukuzia. Sasa Dami analalamika kweli kweli, lakini sasa kwani Jedi anaelewa? Anamwambia mimi siwezi kuacha kazi nikalie mapenzi. Huku Oscar anamwambia Tony kwamba da, leo bwana unajua Dami kidogo anikamata ise. Saa yangu aliiona na kahisi ni original, lakini nikamdanganya ni fake. Sijui ingekuwaje. Lakini wacha tupambane. Hawa watu lazima tuwanyoshe ise, lazima wakuheshimu. Sasa Tony akaona huyu jamaa bwana, yani amesimama upande wangu mpaka najisikia raha. Akamwambia mchizi kwamba nilikuwa na sita kuwa na wewe kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu nilikuwa naamini wanaume wote ni waongo, ila wewe unaonekana kuwa tofauti sana ise. Tony akaona hakuna tena haja ya kuendelea kumkatalia mchizi kwa sababu mchizi anaonekana na moyo mzuri kinyama na amemfurahisha sana Tony. Tony kaingia rasmi kwenye mahusiano ya kimapenzi na Oscar wakiwa pale pale nyumbani kwao Tony. Kesho yake Oscar alikuwa hapa akawa anaongea na simu ya kazini. Sasa jamaa akawa anatoa maelekezo, anasema huyo mtu nikija hapo lazima nimfukuze kazi, haiwezekani alete uzembe kazini. Dami bwana sakawa amekuja hapa akasikia yale mazungumzo yote, akasema oh, nataka kwenda kumfukuza mtu kazi, usilisema hauna kazi wewe? Jamaa akasema ah, ni mambo tu ya kifamilia. Dami akasema wewe kuna kitu unaficha na soon tutakijua. Jamaa akasema oh, unahisi kuna kitu unaficha? Basi nakutakia uchunguzi mwema. Kisha jamaa akaondoka pale. Baadaye Jeb yuko hapa anaongea na simu, anaambiwa tumepokea maombi yako, lakini kwa sasa CEO wa kampuni yetu yupo likizo, atakaporudi tutakujulisha uje uongee naye. Jamaa akauliza CEO wa kampuni yenu anaitwa nani? Wakamwambia anaitwa Oscar Amaduka. Jamaa akashukuru pale, kisha akakata simu. Jamaa akaingia mitandaoni kumsearch CEO Oscar Amaduka amuone anafananaje. Jamaa anakuta ni Oscar, mume mtarajiwa wa Tony.
Ndo jamaa siku zote alikuwa akihangaikia kazi kupata kwenye kampuni yake. Sijui itakuwaje hapo, wacha tuone. Mchizi akamfata mke wake Dami akamweleza kwamba unamuona yule mme mtarajiwa wa Tony ni CEO wa kampuni ya Isa ambayo nilikuwa natafuta kazi siku zote mchana na usiku. Unajua Dami aliparalyze, yani mwili wote uliishiwa nguvu aisee. Eti what? Jamaa alisema hana kazi. Ndio hivyo, ni CEO wa kampuni kubwa mjini. Mama mtu alipoelezwa aliishiwa nguvu pia. Sasa Dami akaanza kulalamika, anadai kwa nini mimi Mungu jamani hanipi vitu vikubwa kama ambavyo anampa Tony? Mama, ina maana mimi Tony ananizidi uzuri? Mama akasema hapana, we ni mzuri kuliko yeye. Sasa akasema sasa kwa nini nakuwa hivi? Ah, mama bwana, hapana bwana, mimi namtaka Oscar, simtaki tena Jedi. Mama akasema wewe mjinga nini? Hebu nitolee hapo ujinga wako. Baadaye Jedi akajikaza akamfuata Oscar, akamwambia brother, unajua sisi kama wakwe nimejifikiria nikaona ni bora nje kushirikisha tutengeneze kama kije surprise hivi, tumsurprise baba mkwe. Jamaa akasema ya, wazo zuri sana hilo. Jamaa akasema lakini pia brother, nilikuwa na shida kidogo nataka tuzungumze. Oscar akasema ndio. Jamaa akasema brother, mimi nimeshakujua wewe ni CEO wa kampuni fulani, mimi nilikuwa nataka pale kazi, tafadhali brother, naomba unisaidie. Oscar akasema jamani, mimi CEO tena? Sina kazi mzee, mimi natafuta kazi. Jamaa bwana akanyanyuka pale akaondoka akamtema mchizi aisee. Baadaye familia iko hapa leo tena wanakaa kikao kafupi ka familia. Kesho ndo siku rasmi ya birthday ya Mshua. Sasa Jedi akamuomba msamaha Tino, akamwambia naomba unisamehe sana Tino kwa yote yaliyotokea nyuma. Tino akamwambia Jedi kwamba huo msamaha wako unamaanisha kweli au unatafuta tu njia ya kupata kazi kwenye kampuni ya mume wangu mtarajiwa? Baba bwana si ndo akasikia pale, akauliza mume wako mtarajiwa na kampuni? Tony akamsimulia babake kila kitu. Dami akadakia akasema, Tony nawe acha kujipa umuhimu kivo, usione kwamba tumepata mwanaume tajiri ndo unataka kujifanya sisi wengine hatuna kauli kwako. Kikataka kunuka pale tena. Baba bwana akiingilia kata akasema, jamani mbona sioni haja ya marumbano, sioni haja haya maugomvi haya, tuacheni jamani. Palipokucha asubuhi, Tony na Dami wako hapo wanaandaa madikodiko. Leo ndo siku rasmi ya birthday ya Mshua. Mshua bwana akaamka pale, watoto wake wakamuwishi happy birthday na nini, safi kabisa. Baadaye Tony akaenda kwa mpenzi wake Oscar. Oscar akampa taarifa Tony nzito kwelikweli, anamwambia kwamba alikuwa anafuatilia mtu aliyekuwa nyuma ya lile tukio lililotokea ile siku kwenye ile hoteli. Oscar akampa ushahidi wote Tony kuwa muhusika ni Dami. Unajua Tony baada ya kupewa ule ushahidi hakuamini aisee, akatoka nje anakimbia kweli kweli, akafika akamvaa Dami kipigo, vua wigi kipigo. Oscar akawa amefika pale akawachanisha wazazi pia wakatoka. Tony ana hasira kweli kweli, akaeleza akatoa na ushahidi. Unajua Mshua alishiwa nguvu aisee, hata kuamini kwamba eti kumbe Dami ndo alifanya yale yote aisee. Baadaye, baada ya ule ugomvi, Tony akamshukuru sana Oscar kwa kumsaidia kuufahamu ukweli na kujua unyama na roho mbaya ya ndugu yake Dami. Kesho yake Tony na Oscar leo wanaondoka, wako hapo wanaagana na Mshua na nini. Jedi akawa ametokea hapa. Oscar akamwambia Jedi kwamba baadaye utanitafuta tuje tuzungumze kuhusu issue yako ya kazi. Jedi alishukuru sana ise. Oscar akakamata mke wake mtarajiwa Tony, wakaondoka pala ise mbele ya Jedi. Do, mchizi hakuwa na cha kufanya zaidi ya kula kwa macho tu. Aliachanishwa na mke wake mzuri kinyama. Kumbe ilikuwa ni mipango ya Dami. Baadaye ukafika muda wa Jedi kuondoka. Sasa Jedi bwana anaondoka, lakini ameshatoa taraka kabisa kwa huyo mwanamke kuwa hamtaki tena. Dami analia kweli kweli, lakini Jedi ndo hivyo, anadai sikutaki tena wewe, kumbe ni shetani mbaya wa kutupwa kabisa. Mshikaji akawa ameondoka pale. Binti alilia kweli kweli. Mama akatokea hapa anampa pole. Binti akamalizia uchovu mama yake. Mbia we mama, we ndo umenifanya mimi na koswa kila kitu katika maisha yangu. Mama mbaya sana wewe, umenifanya nimchukie dada yangu, ukanifanya nifanye mambo ya ajabu. Mbaya sana wewe mama wewe. Akisha akaingia ndani. Na hapo tutakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Against All Odds.